Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Amina. Unaona shukrani inapochukua nafasi kubwa. Kweli tutamsifu Mungu wetu, tutamtukuza kwa wimbo, tutahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, tutatangaza sifa zake, lakini tutamshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu ni pamoja na kuja na dhabihu za shukrani nyumbani mwa Bwana. Tunamwimbia Mungu wimbo, tunamsifu, tunamtukuza, tunatangaza sifa zake, lakini pia tunakuja na shukrani nyumbani mwa Bwana. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Shukrani ni moja ya sadaka muhimu sana kwa mtakatifu, kwa sababu inaonyesha umeutambua ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu juu yako na juu ya maisha yako. Lakini Yeremia anasemaje? Yeremia kuna kitu anatufundisha. Huyu Mungu wetu anapenda sana shukurani, na anapenda shukurani kwa sababu yeye anaweza kila kitu. Yeremia 33 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, itasikika tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi, sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele, na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani kwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Asema Mungu yeye ana uwezo hata mambo kama yameharibika, pale mtu wa Mungu anapotulia akamtafuta. Tutaendelea kutoa mfano wa mtumishi wa Mungu pale alipokuwa anaumwa, ilikuwa hali inaonekana haiwezekani, hali ni ngumu, lakini Mungu anasema yeye ndiye anayerejesha wafungwa. Amina. Tuko katika vita, tumefungwa, tuko tunapambana, lakini Mungu ndiye anayerejesha nini? Anasema hapo, soma huu mstari wa, anasema na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Manake atarudisha ile hali ya furaha, hali ya amani, hali ya kutokuwa umezingirwa na mateso, hali ya kutokuwa umezingirwa na shida. Bwana anasema atarudisha, atakurudisha katika nafasi yako. Tunamshukuru Mungu. Mtumishi wa Mungu amerudi katika nafasi yake, amekaa katika kiti. Hawapendeza, wanapendeza, wanapendeza. Mungu amesema atawarudisha wafungwa katika nafasi zao. Tunayo vita, watu wa Mungu, tunapambana na Ibilisi, lakini inaweza ikaonekana kipindi fulani kama ameshinda, lakini tusikate tamaa, kwa sababu Mungu anasema zitasikika sauti za watu waletao sadaka za shukrani, na mimi nitawarudisha wafungwa katika nafasi zao. Kwa sababu shetani anatuonea. Mtu uliokoka, kwa nini Mungu anasema hivyo? Shetani anakuwa amekuonea. Shetani anakuwa ameona wivu tu. Amina. Ayubu alikosa nini? Watumishi wa Mungu niambieni, Ayubu alikosa nini? Kwa kutulia mbele za Mungu, kwa kumpenda Mungu, kwa kuwajibika kwa Mungu, shetani akaona wivu. Si ndio? Watu wa Mungu, Ayubu alitenda dhambi gani? Sio mambo ya wanatheolojia, nataka useme Biblia inavyosema. Ayubu alitenda dhambi gani? Dhambi gani? Hakuna. Ni kwamba Mungu alijisifu. Asema unamuona mtumishi wangu Ayubu, hakuna mtu mnyenyekevu na mwelekevu kama yeye. Shetani akasema kwani anamfanyia maana? Kwa nini tusije na sadaka za shukrani? Kwa nini kelele za sadaka za shukrani zisike nyumbani mwa Bwana? Amina. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Kwa nini zisisikike nyumbani mwa Bwana? Anasema, na narudia kusoma Yeremia, itasikika tena sauti ya furaha, sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti ya wasemao mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele, na sauti zao waletao sadaka za shukurani nyumbani kwa Bwana, kwa kuwa atawarudisha wafungwa Wa nchi hii kama kwanza. Nakumbuka kuna kipindi wana wa Israeli walichukuliwa utumwani Babylon, amina, eh? Wakachukuliwa utumwani. Kwa hiyo